Yo, yo, welcome to the show. It's Tola Dollar and leo tuko na Koalition Gang. Jitambulisheni, jitambulisheni watu wangu.
Yeah. Tuko na the gang hapa hivi, Coalition the gang hapa. Yeah. Mimi wananiita Sam huko mtaani. Yeah, wananiita Kamaste. Hiyo ndio jina yangu ya usanii. Well, IG utanipata Kamsville_coalition, Facebook utanipata Stan Sam Kamsville. What up, bro?
Si, ukipenda unaweza tuita wale watatu, and for sure sisi ni mabro ya damu ndani. Aya, mi utanipata pale IG pestalil_coalition. Pale Facebook utanipata @Brian ya Y Brayan Brian Coalition. Yeah, hivyo ndo najiita.
Mi naitangwa Iano. Yaani hiyo ndio jina yangu ya ID, hiyo ndio jina yangu ya usanii. Sinanga mambo mingi. Ukiwapata IG utanipata tu.
Hadi jina usanii pia Iano.
Ni Iano, eh. Mi nakuga tu real, hiyo design.
Unique hiyo design.
Nice. Sasa kwa majina bro, nimesikia hapo nickname yako ni Kamaste. Unaweza tuelaboratea mazee, hiyo jina ulicome up nayo aje?
Hiyo jina actually siku come up nayo. Maboys ndio waliniita hiyo jina.
Okay, mtaani.
Yeah. So me, my real name is Samuel Kamau. So Kamaste inatoka kwa Kamau.
Ah,
Yeah, so hivyo tu ndio, yani maboys walinipea tu hiyo jina na ikakuwa ndio hivyo.
Kamaste.
Yeah.
Pestalil. Tuambie bro, hiyo jina ulipata wapi bana?
Mi nakumbuka nilikuwa na morio pale alikuwa anaitwa Leo Lewis.
Lewis.
Huyo beshte yangu kuna jina fulani nilikuwa najiita Facebook ati Brian Digwan.
Adiguan.
Sasa akakuja akaniambia, "Bro, manze kuna jina fulani hapa hivi niko nayo, ningependa ujiite hii jina.
Eh,
Hii jina nilipewa na mdem fulani." Unaona? So akaniambia it's not his type. Yaani hiyo
hiyo jina haijamfurahisha.
jina inamaanisha mpenda wasichana, unaget?
Eh. Oh, Pestalil.
Saa nikimaanisha napenda madem, simaanishi in terms of ati kuwapenda ati kukuwa player ama nini.
Eh.
Mi hupenda tu madem, napenda kustick na madem, though niko na manzi.
Unapenda tu vibe yao.
Napenda vibe ya madem.
Eh.
Kulingana na reaction yenye nimepata.
Ah,
Ukiangalia hata ngoma zetu zote, verse zangu ukizifuatilia jo utarada kile namaanisha, unanipata, unanidigi.
Mhm. Okay. Aha. Madem, mmesikia mkae rada hapo hivyo.
tunaongeza sauti.
Pestalil anawatrace, anapenda vibe yenyu mbaya.
Lakini na manzi light skin
Mkae rada pia mkikaa mnaweza nyongwa hapo.
keki keki,
Aya majamaa. So the Koalition Gang.
Yeah.
Mlipatana aje maze? Mlianzia wapi bana?
Hatukupatana. Siko pamoja, si ni mabro.
si ni mabro, like I've said,
Yani si mabro, mandugu watoka nitoke yani. Unaelewa?
ati after we ni mimi yani.
Hiyo design.
Unaelewa? Yani
Hadi hiyo resemblance kuna venye maze.
Vile tumefuatana ni kutoka kwa mkubwa hadi mdogo.
First born.
yeah, alafu middleweight, lightweight.
Aha.
Yeah.
Wow.
Bana.
Yeah.
Wow. So nyinyi mmekuwa tu mmelelewa pamoja, mmegrow pamoja hadi shule pia.
Yeah. Now, definitely mi nilienda shule way before them, like okay, si ati mi ni mbigi hivyo, but sijaenda chuo au ndio wameenda the same schools.
Okay.
Yeah, wamekuja kuachania uni actually. Yeah.
From primary mpaka mkiwa tu.
Yeah. Yeah, wamekuwa wakienda the same schools hadi so imefika uni ndio kila mtu anaenda.
Wow.
Yeah.
Mazee ni ngori. Wasee mkae rada huko nje. This is the newest and the baddest gang ever. Na ni mabro mazee. The baddest. Sasa how did you guys come to start as in mkajua sisi ni wasanii na hii ndio path tunataka kufuata mazee?
Sisi tumependa ngoma kutoka tukiwa watu wengi. So eventually ni kitu tulikuwa tunajipata tukiwa watu wengi tuna imitate other rappers wasika kina Ja Rule. Hapa tuna leo unasema mimi nadai kuwa 50 Cent, tunapata kesho mfungwa shati ndio ukae yeye, vitu kaa hizo na get.
So eventually tuko na season big, by the way. So sisi ndo alianza hiyo story. But yeye hakuwa serious na usanii. Yeye alikuwa anaichukulia tu yani jokes na books.
Wait, the only sister?
Yeah, she's the only sister in the house.
Ako lucky maze. Eh.
Yeah.
Hata by the way, I'll tell you why we came up with that name Coalition.
Yeah, ako The Coalition.
Continue.
Okay.
So sis hakuwa anachukulia. So ilifika point sis akasema, "Ah, mimi sahi I'm growing, I have other things I need to do apart from the music." So sisi tukabaki, it was like, si basi sisi tunaweza kuwa tunaweza anza, unaget?
Mnaweza try mfanye
So ilifika eventually ilifika point, so ilifika point tukaanza kuna wasi wanaitwa Migos. Mimi sijui kama wanajua, wanatambulika.
The Migos.
Yeah. Hasa ndio role model.
Ah, all right.
So the moment tulianza kusikiza wase, tukaanza kusikiza content, tukaanza kuangalia chenye wanadu. By the way tuko na ngoma inakaa kali sana. Inausoma jamaa.
Yeah.
So vile tulichekia content tukaona tunaweza kuwa kaa wase. Sasa wana nice, kila mtu ako na favorite character yake kwa hiyo group. Funny enough ni watatu, their family tree pia. So tukaona pia si basi tunaweza anza hii kitu. So eventually that's how it came to be.
Okay.
Yeah.
Pesta, in your own words and your own najua kila mtu ako na ile perspective yake in life. Ulifeel aje hiyo nini, hiyo union ya kuwa na ndugu zako mnafanya mazee the same thing?
Kuimba as brother. Oh, unajua unapata, okay, funny enough, kila mtu hapa alikuwaga na type of song anapenda.
Kivyake. Ah, aha.
Kivyake. Kama mi unapata nilikuwa napenda reggae mbaya. Mi nilikuwa mtu reggae.
Aha. Okay.
Bro hapa alikuwa anapenda trap.
Na trap, aha.
Huyo alikuwa mixture zote. Ata blend na mimi nikisikiza reggae, ata blend na Sam nikisikiza trap, na get.
Anapenda zote.
So like unapata ngoma most za hao akina Migos, akina TI, hao wote. Such ameshika lyrics almost the whole song lyrics, unaget? So unapata hata mimi reggae nilikuwa nimeshikanisha twingine, hata reading kina Vybz Kartel, Popcaan, nilikuwa najua ngoma zao.
Hizo pia ulikuwa umeivisha mbaya.
Unapata hadi naandika kwa kitabu, nikienda high school naimbia wasee hadi naitwa hapo mbele na perform ngoma ya Kartel, unaget?
Kwa parade.
As in nilikuwa naandikwa kaa huyu by the way
Eh.
Watu waenda.
ataperform hapo mbele. Unaona mahali nilianzia performance kwa ma clubs hadi ikafika mahali sasa unalipwa, unaona?
Mbali sana, mbali sana. Chapa inakaa.
So ni kitu ilikuwa ndani, nika iko kwa damu. Juu hadi Dama ziuimba, unaget?
Oh, your mom actually anaimba?
Kwetu kila mtu anafanya music.
Wow. Wow. So it's yani tu iko tu kwa farm tu.
So iko ndani yetu music. So like, oh, I was about to tell you mbona tulijiita Coalition.
Aha, and by there.
Haya, Coalition is a group of male cats, lion. Yani it's a group of male cats, unaget? Na sisi ni wanaume watatu.
Nakupata.
So like tuliblend na hiyo jina. Alafu sasa tunapenda bro hapa anakuwaga gamer, anapenda MK.
Mkajipa tu hiyo. Okay.
So in MK unapata every like almost every word haina C, iko na K.
Zote tu kila iko na inaanza na K.
Ka continue inaandikwa na K. So coalition yetu haikuwa C, ilikuwa
Yeah, as in,
Haikuwa C.
K.
Eh.
yeah, so as in ukienda kwa hiyo game ya MK hawananga letter C.
Aha. Wananga.
Hata characters zenye jina inafaa kuwa na C iko na K.
Ah.
So wao watambui letter C, wanatambua K. So tuko na pia C tunaweza kuwa na hiyo.
Uniqueness tu fulani tu.
Yeah, hiyo uniqueness tu.
Nice.
Yeah, alafu umecheki bro alikuwa anadai.
Ah, tushasema.
Ah.
Sa eventually ikabidi tumeblend, si wote tukapenda trap, so huyu akapenda pia hiyo reggae.
Eh, nilikuwa nikam kwako by the aha.
So like si wote tunapenda all types of songs isipokuwa bongo. Ama unapenda bongo bro?
Ah, aje bro.
Unacheki?
Eh, Iano, I have a question for you.
Yeah.
Aha.
Mkianza hii kitu ya usanii, mko hapo kwa nyumba mna try hizo vitu zenyu, mnaimba kidogo, mna recite ngoma ya msee. As in, wazazi wali feel aje? How did your parents react to that?
Najua sawa.
As in, kitu ya kwanza vijana wake wote wamekuwa wasanii alafu wameshikana, unajua? How did they react to that, mazee?
Najua hata mara yetu ya kwanza kwenda studio tuliambiwa na madhe.
Eh. Serious?
Tabia yeye pia anafanya usanii, so si tulikuwa tu
Wow. Ako.
Tukaanza kujiambia sana vile tumezoea kuimba ngoma za wenyewe. What if we try and create our own content? Unajua?
Ndio hiyo sasa.
Saa kidogo kidogo unajipata unarusha maneno mbili tatu. Ndio hatukuwa tumeiva juu ndio tunaanza, lakini tunajua growth iko gradual.
Yeah.
So tukajipata tumeandika ngoma, tukaenda kwa msee mwingine producer, though producer tu acha niseme hivyo. Tukaenda na beat yetu
And it ika come up.
na ikakama tu na tukafanya ngoma.
Ikakuwa. What was the first song? Ilikuwa unaweza ikumbuka the name?
Ilikuwa kitambo, I think ilikuwa inaitwa The Flash or something.
The Flash.
Yeah, lakini ni vitu tulitoa YouTube, so juu unajua the more you grow the more the content gets to be deeper.
That's true.
Unaona?
That's true, yeah.
Hiyo design.
That's nice. So wamekuwa tu supportive all the way.
Yeah, supportive.
Nice.
Yeah, by the way, shout out to all single moms. See dad yetu, dad alipass. So madhina amekuwa akitushikilia all the while. Shout out by the way to all single moms. Wanafanya kazi fiti. Yeah.
Mazee, bless up mazee. Baraka zako ndio hizi zimefika kwa maboys. Keep them on your prayers. Mom, we love you mazee.
Manze tunakupenda madhe.
Alafu to all the moms, all the parents in short. Hapo nje, if you have a son or a daughter na akona talanta manze, just support.
Support hiyo.
Mkazie.
Bora tu mwambie usiimbe kitu chafu. Kama ni gengeton, I know most of the parents hapo nje
Jaribu.
Wanakemea gengeton.
Wanakemea sana.
wanakemea jiko na deep words zile
Wanaikemea.
Hizo
chafu chafu, unaget?
It's very vulgar by the way.
Vulgar language na si poa. So kama uko na example ya Trio Mio, ni mtu hii sasa ako
Trio, mazee is nice.
Ako mbali manze,
high school,
Ako sawa.
yeah.
ashachorwa kwa mat msee.
Ako poa.
Na ni talanta yake, ni msee mwenye akiwa daro saa hii akiambiwa kuna show anafaa kuenda nini shule
Shule hizi mkataza. Lazima aende aperform.
Anakubalishwa. Yeah.
inamwambia huyu ni msanii mkubwa, acheni aende.
Acha aende.
Unaona? So like give your kids a chance.
Toladi man.
Yeza.
Nasema aje?
Tuambie sasa.
Tuendelee na maswali au sio?
Yeah.
Yeah, mazee.
Hivyo hivyo man.
So mazee, mumekuwa na challenges gani mazee coming kwa game? Being that mnajuana, mme grow up pamoja, unajua weakness ya mwenzako na strength yake. Zile challenges mlipitia tu mpaka pale mmefika. Tukianza na
Ah, okay. On my side, manze challenges naweza sema tu challenges ni hiyo, yani weakness ni cinema bro. As well as hiyo ndio stronghold yetu, bado hiyo ndio weakness. So again, at my time tunapata challenges kama maybe financial challenges, eh. Like maybe tunafaa kuachieve goal fulani. Hatuja achieve juu ya do fulani.
okay.
Hiyo ni ile tunajua siwezi kama niko pedo mahali. Nikope juu unajua pesa ni bro. Siwezi enda niambie Iano juu the same thing.
Yeah.
So unapata mara most tunapitia the same challenge. Na inakuwa ni hiyo challenge inakuwa mutual between us, una get? Like saa kasa hakuna mse ako na challenge individual. Challenges mob ziko mutual. Unapata mara most tuna get challenges mutual as well, benefits pia ni mutual, so
Kitu inani affect, ina affect the
yeah.
Ina affect.
whole coalition.
Yeah.
Alright. Iano, kwa perspective yako, wewe unaona challenge gani imewashika kwa hii journey yenye ulifeel yenyewe hii ni Mungu tu alitusaidia hapa?
Unajua as an upcoming artist, unajua ma artist wakubwa hawa, kuna matime unaweza pata na kulipisha collab ama kitu kama hiyo.
Aha.
So mi ile challenge naweza sema tume go through na ni God, ni unacheki the moment si tumeenda studio tumefanya mziki, si huifanya tu na roho moja, unaona, na unaifanya na passion, unaona.
Kweli. Kweli.
Mahali imetufikisha sisi, umeona tuko na ngoma inaitwa 10 over 10.
Yeah, nimecheki.
Tumefanya na Vuva, tumefanya Bebe hit kubwa obviously, na tunafanya na Harry Craze. Hawa sisi obviously si ni wasi wako mahali kwa hii industry, so obviously wanaweza taka kukulipi.
But unajua si tulienda studio yenye wao huenda ya producer anaitwa Waka Waka, mnamjua?
Waka Waka, yeah.
But they shout out to Waka jo.
Amefanya hits kadhaa. Amefanya Mbogi ya Kimonyoski, amefanya Kuloria, amefanya ngoma kadhaa bigi bigi.
Eh. Gloria ni ya TRG The Don.
Na
Amewaka na majina kubwa kubwa hivi.
na majina bigi hivyo,
Eh.
Okay.
amewakadi na hasa anaitwa kina Nelly the Goon.
Akina Ochungulo, Nelly the Goon.
Unajua safisha cha kuchachisha.
Cha kuchachisha.
Yeah.
Ni yake.
Hiyo ni ya Waka. So sisi tulipatiwa through pass.
Si tulikuwa studio, tukaenda tukafanya ngoma yetu.
Yeah.
Acha niwape example ya hiyo vile tuli overcome hiyo challenge na hii story. So si tulienda studio, si Waka Waka alitutumia beat.
Vitu mbaya sana.
Nakumbuka kwanza hiyo day tulikuwa kejani tu tunapika pika nini nini. Si tuka come up tu na hook. Tukasema juu si come up na hook, alafu tunaenda tunaandikia ngoma saa studio.
Mabasi.
Juu ndio kuna conducive environment na nini. Nacheki?
Hizo vibes zinakaa easy mkiwa huko.
Vibe zinakaa tu.
Yeah.
So the moment tuko tumeenda studio, si tumeenda tumepiga verse zetu.
Fanya hook safi.
Si tukiendea ngoma sasa. Waka Waka, what he did, akapigia Harry Craze. Tukiwa hapo. Akamwambia, Harry, hapa nina mavijana wengine fire.
Kiasi bro.
Hebu.
Kitu ili happen first vile tulitumia beat. Hiyo time tulikuwa tunafanya tu house shows na maboy. So alitutumia beat, akatuambia nyinyi tupigeni hook mnitumie na WhatsApp ndio ni at least nijue beat watu do next studio.
Wajue vibe yenyu vile mtakam.
Yeah. So si vile
Anatujua.
Alikuwa ashajua.
tulipiga, so alikuwa ashatujua. Yeah. So see the moment tulituma ile hook. Hey, Waka he got so excited manzi akasema, "Hey, ama boy sawa, we ni sawa.
Mambo.
So nitaka muamshe, nitaka msa tu record vizuri."
Okay.
Akatupatia date.
Okay.
So si tukaenda tukarekodi ngoma vizuri. Okay. The other time tulikuwa tuende tu record, alafu alikuwa ametuita tena session nyingine. So the second session vile tulienda ndio alikuwa akatuambia, "Hey, by the way, hapa Hari alikuwa anasema hii ngoma. Yeye anadai tu verse, yani hataki kujua yani.
Hata tulikuwa tunajua.
Hata hatukuwa tunajua." So saa so he was like, "Hey, okay, sawa basi we." Akaniambia, "Mnadhani ni jokes, acheni hata nimpigie msikie vile atasema." Hey, alicall Hari.
Akakona.
Akamwambia Hari ile ngoma fulani. Hari akasema hata usiendelee. Ndio nachangamkia saa hii. Hata ilikuwa kwa TJ, so they talked. After ameongea and then was like, hey, asi kwani form.
Si hata tuko na hiyo rada.
Sasa so Waka akatuambia juu Hari ameamua kuweka verse, nyinyi mtaenda mtakujia ngoma some other time.
Okay.
The moment tulienda tena Waka akatuambia by the way kuna msanii mwingine ameitaka tena. Na sasa mimi nilimpia verse.
Msanii mwingine.
Ashaongeza verse.
Mwingine tena si Hari.
Si hatujui.
Ashaongeza, si hatujui ni nani. So the moment alituchezea tukasikia ni Vuva. Haya, si tulikuwa tuna si
Na Vuva ndo ameimba Wabebe.
Rada.
tulishindwa.
Unajua by the way sahii kwa hii industry ya Kenya, Wabebe ndio the hit song.
The only remaining gengeton yenye
Gengeton.
Yenye bado watu wanasikiza.
ni rele yenye watu wanasikiza sasa hivi.
Yenye ni genge tu yenyewe ni genge tu,
Eh, hiyo ndio
Yeah.
unaijua.
number one yani.
The funny part ni hadi Fresh alikuwa anataka verse kwa hiyo ngoma.
Kweli. Wabebe.
Hapa kwa hii 10 over 10.
Hiyo hiyo. Oh.
Ni vile sasa ilikuwa imejaa.
Ilikuwa ishaja.
Eh,
So eventually we organizing something with Frasha by the way. So ina come through.
Okay.
Yeah, so
So that's the next big project yenye inakam.
yeah.
no, we have several big ones.
Okay.
So yani juu yani point yano alikuwa try to say is si tu God ametuwezesha tukaget access.
Hiyo ni one.
Watu wanaona sisi tuko na talent. So mara most hata tupangi watu wanafurahishwa na and we are so proud of it.
Watu wanafurahishwa na what we are doing, unacheki.
That's nice.
Yeah.
That's nice. So wanawa promote na wanawasukuma pia.
Ni ile tu roho safi.
Hiyo ni poa.
Unapataga most of the upcoming artists wengi wao utafuta hao wasanii wakubwa. Wao jua kuomoka ni kuimba na msanii mkubwa.
Mkubwa.
Wallahi hiyo kitu haijai tuingia kwa kichwa. Ndio, hatuwezi kataa, tukapata opportunity tuta give in.
Akikuja, yeah.
But hatukwagi na ile ati wasee si tutafute do tushikamie tulipe huyu msanii
Tulipe huyu msanii
Tulipie huyu.
tuimbe na yeye tu hit.
Oh.
Ah.
Ya mnanga.
Hiyo hata Vuva na Harry Craze ilikuwa sema ilikuwa kaa
Wali vibe tu na ngoma.
wali vibe tu yani, wali vibe.
Iliwabamba tu wakaamua tu wa join.
ni kitu hatukuwa tuna expect.
Nice.
Speaking of which kuna ingine bado tulifanya juzi kwa Waka.
Aha.
Inaitwa Yeza by the way inakam.
Inakaa.
Hari hiyo sasa hiyo hata kwa karibu sasa kulia.
Hiyo hata anataka kulia, hata ashaanza sasa hata kuipangia remix na haijatoka.
Na ngoma hata haijatoka bado.
MC wa spoil. Acha ikam wataipata.
Mtaipata, mtaiget.
Wakae rada wangoje.
Kaini tu rada. By the way inakuja soonest, soonest, soonest.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Na ni ngoma mbaya.
So sahii mume settle kwa nini? Genre gani ya music nini kwa specific?
Now, okay. Now the funny part ni we don't settle.
Sisi tunafanya music, we do it with passion. So sisi watu sisi tumesema ati tunafanya gengeton, ati tunafanya hip hop, ati tuna drill.
Mnaweza mko all rounded yani.
Si unaona mpishi, eh? Mpishi ukimpelekea mpishi hakuna vile atasema ati ya mimi ukaanga tu siwezi pika ugali.
Mimi hupika ugali pekee.
Mpishi ni ule mwenye ukimpeleka jikoni, muache jikoni. Ako na materials, acha apike.
Acha apike.
We are the type of the cooks we are talking about here.
Unaona?
Yeah.
Sasa sisi tukisikia leo tunapiga genge tutaichapa na tutachapa tuchapa kitu unique. Ukisikiza 10 over 10 si kama tuseme Wamlambezi.
Haya, tukiwind up show majamaa, one last question mazee. Nizataka tu kujua mlianza lini, as in how long have you guys been in the industry, na going forward mnataka kuwork na nani kwa industry in terms of collabos?
Oh, professionally tulianza, okay, sisi sema tulianza professionally 2018. Professionally tulianza around 2019 hapo, 2020 ikiingia. That's when we started doing music professionally. And for the collabos, nyingo jeni tu mimi nitasema tu ni surprise because we got some big names coming through. So ni vitu ni majina big zina come. Mtave tu kuchill for a minute. You wait for muone tu rada. Yeah, wacha tusiwaambie chenye tumewaandalia. Nasemaje bro?
Mimi ndasema tu kaa wasanii obviously huwa hawapangi what's next. What they do is that they put in effort. So tunasemaga good hopes zikuja hapo mbele. We might do something big. Hata labda unaweza pata tumepiga collabo na Kali pale. So kuweni tu wapole, ni surprise.
Ni surprise yani, mtulie tu. Yeah.
Kweli.
Yani
Iano.
Mi nda emphasize tu hiyo point ya ni surprise. Na usikuwe sure ni mziki gani itakuja juu kama umesikia tunapiga all genres of music.
inaweza kuwa rock, inaweza kuwa rock.
Sishtuke kusikia chanyamaze though.
Huh?
Okay, back to Pesta. Umetaja Khaligraph Jones. There's something he said kwa ngoma yake.
Papa Joe.
Ukipiga luku, kukuwa celebrity ni upige tu luku utajipata kama guest tuseme Genje TV, si ndio?
Lawama.
Yeah.
How do you feel about that? As in kukuwa msanii, if you want to represent yourself poa, lazima upige luku. Inakuwaga ni signature ama inakuwaga yani, unaweza elaborate tu more about hiyo luku tu, yani hiyo drip, lazima tu drip ndio ukae msanii mfiti mfine, umejirepresent poa.
Mimi naweza sema okay, mimi naweza sema image ya msanii inafaa kuwa presentable. Ndio ka hujaenda show ama kama si mziki umeenda kushoot. Piga luku safi lakini usichachishe pia, unaget?
Size yake tu.
Unaona unapata si tuliwaambia role models wetu ni kina Migos wakiwa in their normal way, in their normal lives, yani ka si mziki si show, wao piga tu look normal yani, unaget? But ikifika ni show ni bidhaa, piga look safi, but kama msanii usichape mararu, vaa kitu dunga, piga look, jirepresent mzuri.
Ana drip hard. Ujirepresent mzuri out there.
Vaa vizuri watu wajue wewe ni msanii.
Nice. Kweli.
Jitambulishe kama msanii yani.
Lakini pia usijichoche sana, unapata?
Kweli, kweli.
Unacheza tu.
Size yake.
Nice. So one advice for kutoka the three of you kwa mafans wenyu ama wale wasanii wako huko nje wenye wanawasikiza, any advice that you can give them, ule mwenye hajaanza ama ule mwenye ako on top of the game?
Okay. Kwa mwenye hajaanza manzee, usikate tamaa. Huku nje kuna opportunities. You just have to look for them well. Na kwa wale wako huko juu, tunakuja. Hiyo ndio advice tunawapea, tunakam. Mafans, endeleeni kukaa na sisi, mtastuka. Lazima tuwafeed vifiti. Yeah. Sina most za kusema, hiyo tu.
Nice.
Umesikia kile Bazo amesema hapa. Kama una talanta usiogope kutema, enda pale kwa studio speed.
Wape tu. Aha.
Nataka unang'oa. Usiogope. Ng'oa, watu wasikie unang'oa.
Piga rap.
Iko nini?
Pia hao wakina Khaligraph walianza mahali, si ati walianza kani wasanii wa bigi.
Huko chini. Yeah.
Pia si kuna mahali tulianza.
So try your luck. Na wasanii wa bigi tunamuoka, tunakuja.
Iano.
Actions speak louder than words.
Thank you.
Nice. So guys, that's it. You have heard from Koalition Gang.
And I'm your host, Tola Dollar, the only one dollar in the game. You know what it is. Welcome, welcome. If you're new to the show, subscribe, subscribe, subscribe.